Ni takribani inasadikika mwezi umepita kipande hichi cha barabara ambacho kinaunganisha kati ya Mkoringa ambayo sehemu maarufu inayofahamika kama Kensu na vijiji vya juu ambavyo ni Kibosho Umbwe pamoja na Kibosho Mkomilo. Changamoto zimekuwa nyingi sana katika barabara hii, hususani wagonjwa ambao wanatumia kipande hichi cha barabara na pia wakereketwa wa barabara hii, hususani madereva wa pikipiki na magari ambao wameshindwa kufikisha magari yao katika vijiji hivyo vya huko juu na kuishia juu hapa Mkoringa. Lakini pia wapo baadhi ya abiria wanatuambia kipi ambacho kinawasibu pindi ambapo wanahitaji kuja kupata huduma za mjini kutokea vijiji hivi vya juu vya Kibosho Umbwe na Kibosho Mkomilo. Mimi ni Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Shebi the Dollars.
Kwa jina naitwa Michael Simon Moleli, ni mkazi wa Maua, kituo changu ni Mkoringa. Changamoto, tunapata changamoto mingi sana za barabara cha hichi kipande hapa, sababu aisi hazifiki kule mwisho wa gari. Na changamoto nyingine, abiria hawezi panda kwenye usafiri wa bodaboda umvushe hapa, anaogopa kudondoshwa. Ndio changamoto inayotupata. Wajawazito wengi wanatokea upande, wagonjwa wengi wanatokea huku mwisho wa gari huku. Kwa hiyo kutokana na usafiri ni ngumu kupata, kwa hiyo changamoto inakuwa nzito katika kupitia kwenye haya matope hapa hivi.
Kwa majina naitwa Francisca Modesti Rauya.
Unaweza kutuambia unatokea wapi, labda unaelekea wapi?
Natokea Kirima chini.
Unaelekea
Naelekea hapo kwa Mangi.
hospitali ya
Ya kwa Mangi. Yaani changamoto iliyoko hapa ni barabara ni mbovu, ingestahili irekebishwe. Tunamuomba sana huyu diwani au huyu mkandarasi airekebishe barabara, kwa sababu magari yanagomea kule, tunapata mateso kupita hapa na matope.
Kwa majina naitwa Peter Andrea Mkoa. Mimi naishi hapa Kirima. Nafanya kazi barabara, nasimamia IC za hapa Kibosho Kirima. Changamoto tunayotukabili sana hapa ni kipande kidogo sana cha barabara ambacho kimeshaharibika kama tunavyokiona, gari hazipiti. Abiria wengi kutoka Central, kutoka Mango kwenda hospitali inakuwa changamoto kubwa sana. Hawapati usafiri kwa wakati. Sasa sisi tukiona ombi letu turekebishe tu barabara jamani, tupigiwe moromo hapa watu waweze kupita kupata usafiri unaostahili.
Naitwa Kastori Jakim, natokea Kibosho Kati. Tunapata kero sana jamani ya barabara. Barabara imekuwa mbovu ndani ya mwezi sasa hivi. Wananchi wanateseka sana. Tunapita kwa shida, magari hayapiti. Ni bodaboda tu ndo zinapita peke yake kwa shida sana.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Pole na safari.
Asante mwanangu.
Kwa majina wanakuita nani?
Naitwa Mary Rafael Mushi.
Labda unaweza kutufahamisha unatokea wapi na unaelekea wapi?
Natokea Maua Tela.
Na unaelekea?
Naelekea mjini Moshi kuenda hospitali.
Ni changamoto gani ambayo unaipitia sasa, kukosekana kwa usafiri ambao pengine ulikuwa madhubuti lakini changamoto imekuwa ni kubwa kwa kipindi hichi?
Imekuwa kubwa kwa sababu barabara imelimwa, halafu baada ya kulimwa imetokea mafuriko makubwa. Hata wananchi tunapata shida sana kutokana na usafiri, haina sehemu ya kupitia. Na barabara imewekwa changarawe ambayo ni tope, ambayo haikuweza kutusaidia sisi.
Naitwa Ana.
Labda unaweza kutuambia unatokea wapi unaelekea wapi sasa?
Naelekea Kibosho Hospital.
Kutana nayo.
Aise, kule nyuma so mchezo. Matope kama yote. Hamna, yani hamna afadhali hata kidogo.
Kwa majina naitwa Venance Shio. Mimi ni mwenyekiti wa madereva Kibosho Kirima. Marekebisho ya TARURA yamekuwa yanatukwamisha sana. Kutoka barabara ianze kuwajibika hapa kutengenezwa, leo ni takriban mwezi mzima. Huduma kwa abiria wa kwenda ng'ambo haifanyiki, gari ndogo ndogo haziwezi kupitika hapo, wananchi wenyewe bado wanateseka adha ya gari kupita pale na hakuna njia nyingine mbadala. Sasa maoni yangu mimi, tulikuwa tunaomba bana serikali jaribu kuangalia ile swala hapa. Tunahitaji huduma itolewe. Wananchi wanapata shida sana, lawama zote zinakuja kwetu sisi wasafirishaji kwamba sisi tumegoma. Tukirudisha lawama zetu sisi tena kwa diwani au viongozi wa kijiji, hakuna utekelezaji wote unafanywa. Zaidi zimekuwa kama vile ni siasa zinaingizwa pale. TARURA wamekuja huku takribani mara tatu leo. Wamekuja huku, hakuna swala lolote lililofanyika pale. Basi watutengenezee hata mbadala wa kupita kule. Hakuna mbadala. Njia zote kule ni mbovu, hazipitiki. Njia tulobakiza tunaitegemea ni hii hapa. Ukizunguka njia ya juu hii, we mwenyewe kama una gari huwezi pitisha gari kule. Unaona? Kwa hiyo watufanyie mbadala wa njia Tuweze kutoa huduma kwa abiria wetu. Tumechoka haya malalamiko, LATRA wanasumbua, OCS mjini wanapiga simu kila siku, tumebaki tunatishiana. Sasa bwana, nyinyi mmeshindwa kutoa huduma, tutawaletea kijiwe ya bajaji hapa. Changamoto sio kijiwe ya bajaji, sisi tunaomba barabara irekebishwe tuweze kutoa huduma kwa abiria.
Kwa majina naitwa Godfrey Malia, ni mwenyekiti wa kijiji cha Maua na ni mjumbe wa kamati ya maendeleo ya kata, ambapo sehemu ya mradi ndipo hapa unakotekelezwa. Kimsingi niseme tu kuhusiana na swala la barabara hii hapa inayotengenezwa hapa, ni hairidhishi kabisa. Yaani ni kwamba hairidhishi kwa sababu gani? Kwanza muda ambao wamekuja kutekeleza mradi sio muda rafiki na mazingira ya huku. Lakini pia nina mashaka na mkandarasi ambaye anatekeleza mradi huu, kwa sababu sisi kama wajumbe wa ODC tulishawahi kuzungumza naye kuhusiana na kurekebisha eneo hili kwa ajili ya kutoa huduma, kwa ajili ya huduma itolewe, kwa sababu barabara hii huwa inatoa huduma nyingi sana. Huku wanapitishwa wagonjwa, huku wanapitishwa msiba, lakini pia tuna takribani magari zaidi ya 50 ambayo ni daladala zinatoa huduma kutoka Moshi mjini kwenda maeneo mengine yote ya Kibosho Kati. Sasa zile huduma zimekwama. Lakini pia kwa utaratibu ambao ulipaswa ufanyike ni kwamba ingepatikana barabara angalau ya mchepuko. Sasa sisi tunayo barabara moja ambayo kidogo angalau ingeweza ikasaidia, lakini na ile barabara pia nayo imekuwa mbovu, ambayo ni barabara inayopita kijiji cha Maua, ambayo ingeenda kuunganisha tena kurudi kwenye nini, kwenye kata, lakini bado nayo yenyewe imekuwa mbovu. Hiyo ndo hali yenyewe iliyopo. Mbali na sisi wajumbe wa ODC kuonana na diwani, lakini kuonana na TARURA, lakini pamoja na kandarasi mwenyewe kwa ajili ya kumwagiza kwamba alete vifaa kwa ajili ya kurekebisha njia hii hapa. Cha ajabu vifaa vimekuja kama mtaviona viko pale maeneo yale pale. Hatujui kama ni vibovu, hatujui ni kitu gani, lakini tumeona tu vimefika pale havifanyi chochote. Maoni yangu mimi si kwa wananchi tu, lakini pia kwa TARURA, kwa sababu wao ndio wanafanya mchakato wa kupata mkandarasi. Waangalie ni kandarasi gani wakati wanatafuta mkandarasi, waangalie mkandarasi gani wanamtafuta. Pengine nilichokiona hapa, kwa sababu nilichokiona ni uwezo wa kandarasi ni mdogo. Kama nilivyosema pale mwanzoni pale kwamba kuna vifaa vililetwa hapa, tangu tulivyoagizwa viletwe, vyenyewe viko hapa, hatuelewi ni vibovu ama nini, vifaa vyenyewe ndio kama mnavyoviona hapa. Lakini cha ajabu cha kusikitisha ni kwamba mkataba huu unaisha mwezi wa 10, tarehe 14 mwezi huu wa 5. Sasa hatujui kwa hali hii kama jinsi inavyoendelea itakuwa imekamilika kwa wakati huu ambao tulikubaliana.
Mkataba ulikuwa ni kuanzia ni muda gani? Kuanzia muda gani?
Kwa makubaliano mkataba uliingia tangu mwezi wa 12 mwaka jana. Nadhani alikuwa na vipande vingine, lakini tunajua kwa uwezo wake ambao yeye aliingia mkataba ingekuwa ameweza kukamilisha, lakini tuliona cha ajabu yeye kwetu amekuja wakati huu wa mvua.
Kwa majina naitwa Bahati Sebastian Mamboma, ni diwani wa kata ya Kibosho Kati. Kuna changamoto ya barabara kwenye kata yangu ambao kazi hiyo ilianzia tokea tarehe 10 mwezi wa 11 ambao mkandarasi ndo alichukua tenda hiyo ya kufanya kazi hiyo. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya sana, mkandarasi huyo alikuwa na kazi nyingine ndani ya halmashauri yetu kwenye kata mbalimbali. Sasa kwa kipindi hiki na mkataba wake unaishia tarehe 8 mwezi wa 5. Bahati mbaya sana kwa kipindi hiki ndo amekuja hapa Kibosho Kati, alikuwa na kazi ya kutengeneza mtaro, ndo kama mlivyoiona pale kuna mitaro inatengenezwa. Lakini kabla hapo mwezi wa 12 alikuja kwa ajili ya kugrade barabara, alisha grade barabara pale kilomita kama 9. Sasa kazi iliyobakia ilikuwa ni kujenga mtaro ambao amekuja kipindi hiki cha masika, mvua zinanyesha. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa sana, magari hususan hizi haisi za kutolea huduma kwa wananchi, huduma kwa jamii, kwamba hazifiki mwisho wa stendi, zinaishia njiani. Lakini pia kwa kipindi hiki cha mvua mkandarasi amekuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu kwamba kila kipanga ratiba yake ya kazi haiendi jinsi alivyopanga, kwa sababu ya kwamba hali ya hewa inaonekana kabisa. Kwa hiyo niombe tu na kuwasihi wananchi wa kata ya Kibosho Kati, ni kazi inayoendelea. Baada ya muda mfupi kazi itakamilika. Niseme tu labda pengine ndani ya siku 8 kutoka siku hii ya leo nazungumza, na hakika kazi itakamilika. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wa kata ya Kibosho Kati waendelee kuwa wavumilivu pamoja na wananchi wengine wote wanaotumia barabara ile. Baada ya muda mambo yatakaa sawa sawa.
Labda ni gharama kiasi gani ambazo zinatumika kutekeleza mradi?
Kwa mradi huu kwenye kata yetu tumeletewa na TARURA shilingi milioni 45, ambayo kazi hiyo ilikuwa ni kugrade barabara na kuweka mora baadhi ya maeneo na kujenga mtaro ambao unaendelea sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutuletea fedha hizo kwa ajili ya kutekeleza mradi huo, lakini pia niendelee kuiomba serikali isichoke kuendelea kuhudumia barabara zetu vijijini. Kwenye halmashauri yetu ya Moshi kwa asilimia kubwa tuna changamoto kubwa sana ni barabara.
Kwa hiyo niendelee kuishi na kuiomba serikali iendelee kutukumbuka hususan kwenye eneo la barabara. TARURA kimsingi kwanza ni wapongeze kwa jinsi wanavyotekeleza miradi yao. Lakini ni washauri TARURA makao makuu wakati wa kutangaza tenda na kutoa hizi tenda waangalie ni wakati gani wakuja kutekeleza hizi miradi, kwa sababu wanakuja kutekeleza mradi kipindi mkandarasi au kutekeleza mradi kipindi cha masika. Ile
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.